Wapenzi wa burudani Tanzania wamekumbwa na msiba mkubwa kabisa. Watanzania wamekumbwa na msiba mkubwa kabisa. Walikuwa moja kati ya vinara au tuseme wasanii wakubwa wa hip hop Tanzania, Godzilla, ambaye amefanya kazi na wasanii wengi Tanzania na alikuwa akifahamika na staili yake nzuri ya kulap yenye swag, lakini pia na muonekano wake pamoja na sauti iliyokuwa ikifanana na msanii 50 Cent. Ameweza kufariki dunia usiku wa kuamkia leo siku ya Jumatano alipokuwa nyumbani kwake maeneo ya Salasala jijini Dar es Salaam. Na kupitia chanzo cha kuaminika ambacho kiliongea na moja kati ya watu wake wa karibu wa Godzilla, aliweza kusema kwamba Godzilla aliweza kufariki alipokuwa ametolewa nyumbani kwake na kupelekwa kwenye dispensary iliyokuwa karibu, na baadaye alipofikishwa katika hospitali ya Lugalo iliyopo Mwenge jijini Dar es Salaam alikuwa ameshafariki tayari. Lakini pia akizungumza na chanzo hicho cha habari, mtu huyo wa karibu aliweza kusema kwamba Godzilla alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya pressure pamoja na kisukari, ambapo siku ya jana pressure yake ilishuka sana na sukari ikapanda, lakini pia alikuwa akilalamika kwamba tumbo linamuuma. Na kabla ya umauti kumkuta, Godzilla alikuwa ashafanya interview na moja kati ya media nyingine ambayo ilimfanyia interview, na moja kati ya watangazaji hao alikiri kwamba Godzilla alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Na katika muda wake huo wa mwisho Godzilla alionekana kumtaja sana Mungu, lakini pia alionekana ni mtu anayepitia kwenye kipindi kigumu sana cha maisha yake, kiasi kwamba alikuwa akitumia kilevi kwa muda mwingi. Kwa hiyo mpaka jana umauti unamkuta, Godzilla alikuwa ameshaachia nyimbo yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Bando, ambayo imeshaanza kusambaa hivi karibuni. Kwa hiyo Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu.